Seoul. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amesimamia mwenyewe majaribio ya makombora ya masafa marefu aliyoyaelezea kuwa ni mafanikio ya kupanuka kwa mpango wake wa nyuklia na kukua kwa uwezo wa jeshi lake ambalo liko tayari kwa kile alichokiita vita halisi. Majaribio ya hapo jana yameongeza idadi ya maonyesho ya silaha za Korea Kaskazini katika mwaka huu ambapo nchi hiyo imekuwa ikitoa matamshi ya kutumia silaha za nyuklia ili kujilinda na vitisho vya Marekani na Korea Kusini. Wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema Kim anatumia fursa hii ambayo macho ya ulimwengu yameelekezwa katika mzozo wa Urusi na Ukraine ili kufanikisha kwa haraka mpango wake wa silaha za nyuklia ambazo zitakuwa tishio kubwa kwa Marekani na washirika wake wa Jerusalem. Polisi wa Israel wamejaribu kutuliza ghasia zilizozuka huko Jerusalem na katika vitongoji vyake kwa kufyatua risasi za moto na mabomu ya kutoa machozi. Polisi wa Israel wamesema wamewakamata Wapalestina 23 kufuatia vurugu hizo. Vurugu za hivi karibuni katika eneo la Jerusalem Mashariki linalokaliwa kimabavu na Israel zilizuka baada ya msako mkali wa raia wa Kipalestina anayeshukiwa kumuua mwanajeshi wa Israel karibu na kambi ya wakimbizi ya Shuafat mapema wiki hii. Zaidi ya Wapalestina 100 wameuawa na kuufanya mwaka huu kuwa na idadi kubwa ya vifo tangu mwaka 2015. Israel ilitoa Jerusalem Mashariki pamoja na Ukingo wa Magharibi na Ukanda wa Gaza katika vita vya Mashariki ya Kati vya mwaka 1967 na Palestina imekuwa ikitaka kuyakomboa maeneo hayo.